Daudi aliishi maisha ambayo Mungu alianza kumwandaa mapema. Kwenye familia yao Daudi alikuwa ni mdogo kuliko wengine. Na bahati nzuri aliumbwa vizuri. Alikuwa ni mdogo kiumbo na bado alikuwa mdogo kiumri. Kaka zake wote walikuwa na miili mikubwa, yeye peke yake mwili wake ulikuwa wa wastani. Lakini pia kiumri alikuwa ni mdogo kati ya watoto wa Yese aliokuwa nao. Na pia kwa mazingira hayo hayo ambayo yalikuwepo, alipata nafasi na muda mwingi wa kuchunga. Na nilisema siku moja kwamba katika mazingira yao nchi ya Israeli, maeneo yaliyo na malisho mazuri ya mifugo ni yale ambayo maji yalishapasua mifereji mikubwa kwenye miamba. Unakuta huku kuna limwamba likubwa na huku kuna limwamba chini yake hapa maji yalishapasua, ambayo wao kwenye nchi zao za jangwa wanaweza kupata mvua mara moja kwa mwaka, lakini mvua hiyo huwa ni mvua yenye uhakika ambayo ina uwezo wa kuleta maji. Lakini bado mvua inaweza ikanyesha mbali, lakini maji yakasafiri yakapita maeneo yao. Kwa hiyo kwenye hayo maeneo ndiyo ambayo alipenda kuchungia. Lakini pia maeneo yale kuna baadhi ya maeneo ambayo wanapatikana wanyama kama simba, wanapatikana wanyama kama dubu. Bwana asifiwe. Na hawa wanyama wote wana uwezo wa kula mifugo, wanakula nyama kwa mazingira yao walionayo, wanakula nyama. Kwa hiyo Daudi alipita kwenye hayo maisha, na uchungaji wao sio ule wa kwenda kama wa kwetu unaenda alafu jioni unarudi. Wao walikuwa na uchungaji, mtu anaweza kwenda kuchunga siku mbili tatu au nne, na ndio maana kulikuwa na muda wa kupelekewa chakula, kufanyiwa nini. Tukitaka kulinganisha na uchungaji wa kwetu huku, pengine tungesema wajire Rubaga kwa mazingira yanayowezekana kwa. Kwa hiyo amefanya hiyo kazi kwa maana ya kwamba anachunga usiku, unaingia na kaa mahali, maana yake upaswi kulala, kuangalia hao wanyama wakija kwa mazingira yanayowezekana kuja kushambulia. Na ndio maana anaeleza kwenye ushuhuda wake wakati anataka kupigana na Goliath, akamwambia mfalme wangu, mimi nimewahi kumnyang'anya simba anashika mwana kondoo, nikamnyang'anya nikampasua. Haitoshi, nimewahi kumpokonya mwana kondoo dubu. Kwa mazingira ya kule mnyama dubu anaheshimika kama tunavyomheshimu sisi chui, kwa mazingira yanayowezekana kwa. Kwa ni wanyama ambao ni wa kuona unakimbia au unapiga mwana, lakini yeye anaeleza alikabiliana na hawa wanyama kwa sababu ya kazi ya kuchunga. Lakini pia anajieleza yeye mwenyewe alikuwa mwimbaji, mpigaji wa muziki mzuri. Tunaona professional ya kazi yake pale ambapo Sauli Mungu alimuondoa roho wake. Walimtafuta Daudi machungoni, wakamleta kuja kumpigia mziki, kumwimbia ili yule roho mchafu atulie. Alifanya haua maarufu, kitendo ambacho Sauli kilimuumiza sana, maana alipaswa yeye ndiye apewe sifa, maana ndo alikuwa mfalme. Lakini mpaka muda huo Sauli alikuwa hajui kama Daudi amekwisha kupakwa mafuta kuwa mfalme. Alipokuja kujua ya kwamba wewe Bwana amekwisha kukukataa, lakini ujue kuna Daudi tayari amekwisha kupakwa mafuta, akaanza kumtafuta kumuua. Daudi akapewa jeshi la kuishi pamoja na yeye.
Jeshi lililokuwa na Daudi lilikuwa tayari kumuua Sauli na uwezo lilikuwa nao, lakini Daudi aliwaambia, sitaki kugusa maisha ya masihi wa nani? Wa Bwana. Sina mpango. Na ndio maana mara nyingi Sauli aliwekwa mikononi mwa Daudi, lakini Daudi hakuwa na muda. Kuna wakati Sauli alienda kulala kwenye pango ambalo Daudi yumo na wanajeshi wake, amechoka, hana hamu, wametembea sana, wakaamua kulala. Wanalala mwanzoni mwa pango, Daudi yuko mwishoni mwa pango. Wakati wanatoka na wale wanajeshi wake, wakamwambia Daudi, adui yako si huyu hapa, tumalizane naye, twende tukarelax mjini. Akaambia sitajaribu. Akakata kipande ka kanzu ya mfalme, lakini baadaye alijutia, akajuta, akasema kwa nini nimeikata kanzu ya masihi wa Bwana? Waliondoka kwenye lile pango wakaenda mahali, na baadaye wakawashtua kwa design fulani, alafu akamwambia iangalie kanzu yako, Bwana alikuwa amekuweka mikononi mwangu, lakini sina haja nawe. Kwa hiyo mpaka Mungu alitengeneza mpango wa Sauli kufa. Kwa hiyo Daudi alipita kwenye mazingira magumu ya kutafutwa kuuawa mpaka kufika kwenye hatua ya kuwa mtawala. Alipoingia kuwa mtawala, kulingana na namna alivyokuwa na uwezo wa kufanya vizuri kwenye mambo yake, ndivyo alivyoweza kufanya vizuri pia. Bwana asifiwe. Kama nilivyokuambia jana, aliweza kuwa mtawala, lakini aliweza kutengeneza connection kati ya yeye na makuhani na kati ya makuhani na raia. Kwa hiyo miaka 40 ya utawala wa Daudi, Israeli haikumwasi Mungu. Iliboresha ibada, ilifanya kila kitu, na ndiye aliyeibua maono ya kumjengea Mungu hekalu badala ya kukaa kwenye hema. Mungu akamwambia hautanijengea kwa sababu umemwaga damu nyingi, maana nchi ya Israeli ilikuwa imeingiliwa mipaka yake. Yeye alipewa kazi ya kuhakikisha anaipanua ile mipaka. Kwa hiyo aliipanua ile mipaka, alikuwa na uwezo mkubwa wa kivita na alikuwa hana vita ya kushindwa, na kila alipotaka kwenda lazima alimuuliza Bwana. Haikuishia hapo. Akiwa mtawala, kijana wake mkubwa alijiorganize kuwa mfalme, akatafuta jeshi likamuunga mkono, kaambia huyu mzee anatuendesha, huyu alishachoka huyu, naona ana dalili za kutokunipatia ufalme, twende tukamng'oe. Majira machache ya mchana anashtukia, anapewa taarifa, kijana wako ameshafika tu hapo Mwatrole, anaingia ikulu, ondoka. Wakamtorosha mfalme, wakaacha familia yake. Alichokifanya kijana wake Absalomu aliyeingia kwenye ikulu, hakukomea hivyo tu, mpaka na wake za baba yake aliwamiliki kama mfalme na akawaoa hapo kwa muda ule alioishi pale ikulu. Unanielewa mambo yanayoendelea. Kwa hiyo unapomsikia Daudi, maelezo yake mengi yanaonyesha yeye na maadui, yeye na Mungu kutendewa mema, inategemea na mapito, maisha aliyoishi, aina ya mfumo wa maisha aliyokuwa anayapitia. Sio rahisi wewe kuzungumza vitu ambavyo haukutani navyo kwenye maisha yao. Kwa hiyo anapozungumza kila mara, nitakukimbilia wewe, nitaiangalishia nafsi yako, nitaitazama wapi, ninafanya yote. Lugha anazozizungumza ni kutegemea na hayo mapito aliyokuwa anayapita. Kwa ndio maana lugha yake katika karibu kila Zaburi aliyoiandika Daudi, unapoisoma inafanana na nyingine. Kwa nini? Inaeleza baadhi ya mambo aliyoyapita. Lakini nani anamueleza? Anamueleza Mungu yule yule. Kwa ni lazima lugha yake inafanana kwa mazingira yanayowezekana kufanyika kwa. Na ndio maana nawaambia watu, mara nyingi huwa tunapenda kujifananisha na watu. Unakuta mtu anaomba, ametoka jasho, anataka kuwa Paulo. Nataka niwe kama Paulo, nataka niwe si kama nani. Ukitaka kuomba maisha ya mtu kwenye maisha yako, Fata kwanza uangalie maisha yake alipita wapi. Unayaweza kuyapita mapito ya kwake? Paulo alitandikwa viboko, akavulishwa nguo, akazungushwa mjini kote, anavurutwa. Unayaweza kuyapita hayo maisha wewe? Unataka kuwa Paulo? Kwa sababu ili uwe kama Paulo lazima utengenezwe kwenye mapito kama ya Paulo. Haiwezi katokea from nowhere. Kwa kuna vitu ambavyo vinakuwepo, na ndio maana hii Zaburi ya 13 inaeleza mazingira ni kama vile yanafanana na Zaburi iliyoisha, lakini ni kitu kingine anachokizungumza na ni mahali pengine anapozungumzia habari hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa anazungumzia, bado anazungumzia habari ya namna ambavyo Mungu anaweza kutengeneza ukombozi katikati ya adui, kwamba kuna mambo mengi na sehemu kubwa ya maisha ya wanadamu tumezungukwa na changamoto. Muda mwingi wa maisha ya kwetu umezungukwa na nini? Na changamoto. Kafuraha ni kadogo sana. Mipango mizuri ina kanafasi kadogo tu, lakini sehemu kubwa ya maisha tumezungukwa na changamoto. Tumezungukwa na changamoto. Yesu anaimba anasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani wako kwa Bwana. Ni kwa muda mfupi tu. Anawaambia watu, jameni, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo hili ninalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, niuone uzuri wake, nitafakari hekaluni mwake. Muda mfupi tu. Lakini baada ya hapo anaanza kuzungumza vitu ambavyo anakutana navyo. Na hiyo ndiyo maisha. Mnacheka kidogo na mmeo si na mkeo, lakini baada ya muda mnaanza kuuliza mwana swali, hivi hii tabia utaiacha lini? Sio, unaelewa? Lakini sinisha kwa kuzuia kwenye usiku hapo. Yaani mnacheka kidogo alafu baadaye mnaingia kwenye unafanya nini kidogo, alafu baadaye unaingia kwenye unafanya kidogo. Yaani sehemu kubwa imezungukwa na changamoto. Ndio maana hata nikikwambia kwamba wengi hapo wanaanza tu na toba. Ukiambia tu jamani tuende kuombe, Baba naomba unisamehe sana, nimekukosea kwa kuwaza, kwa kufikiri, kwa kutokutenda. Kwa nini ya nini? Machangamoto yanayomzunguka. Hawezi hata kaanza kusema Bwana ninakushukuru kuniumba kama mimi nilivyo. Hawezi hata kuanza na mazingira hayo. Hawezi. Kwa nini? Mambo yanayo anajihisi ni kama ni mwenye dhambi mbele za nani? Za Mungu muda wote. Mifano yake ya kwenye Biblia ni ya yule mtoza ushuru. Mimi ni mwenye dhambi, hata sistahili kufumbua macho. Ndio maana nawasikiaga watu wengine wanaomba, sisi Bwana ni nini kwako? Sisi kama mavi. Ulishaona mavi yanaweza yakaenda mbele za Bwana? Mambo yanayomzunguka kiasi cha kujinyanyapaa. Daudi anaongea machungu, anaongea yale Bwana anafanya, anazungumza furaha yake kidogo. Na mahali pengine furaha inakosekana kabisa, mpaka anamuomba Mungu amrudishie. Anamwambia Baba, naomba unirudishie furaha ya moyo wangu, unirudishie walau. Maana yake inakosa. Sikiliza mstari wa kwanza hapa anazungumza. E Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Kwa nini anajiuliza swali kwamba hata lini utanisahau hata milele? Maana karibu kila mahali ambapo nimepita na mahali pengine hakufanya vizuri Daudi, lakini Mungu alionekana. Tunanielewa eh?
Amen.
Tunakumbuka kuna wakati alibeba mke wa mtu kapiga mimba. Tunanielewa? Halafu akajiuliza hii aibu naipeleka wapi? Kuficha aibu kaua mume wake. Unanielewa? Lakini Mungu akamtumia ujumbe. Akamwambia Bwana, mtu mmoja alikuwa na kakondoo kamoja, alafu mwingine ana kondoo wengi kweli. Alipopata wageni, unanielewa? Kwa sababu wakati anamwagiza mke wa Uria, bado nyumbani alikuwa na wanawake karibu 10. Alikuwa nao pale nyumbani. Kwa hiyo alikuwa na uwezo hata wa kuwapa zamu kwamba wewe utakuja saa 6, wewe utakuja saa 8, wewe utakuja saa 9, wewe utakuja saa 12, wewe utakuja saa 9 usiku. Alikuwa hana shida. Lakini akaamua kwenda kuchinja kakondoo kamoja. Kamze mshokero. Hana hata kengine. Hakukomea hapo na mshokero akamchinja. Akaambiwa Bwana ni wewe. Daudi aliyaona mambo yaliyokuwa mbele yake. Akaanguka chini.
Mbeleni tutaiona Zaburi yake anayoizungumza juu ya hilo kwa mazingira anazo. Kwa sio kila ambacho kilichokuwa kinaonekana mbele zake ni kile kinachoonekana ushindi. Kuna wakati alishindwa, kuna wakati hakufanya vizuri. Sasa anajiuliza, Mungu, ni lini utanisahau hata milele? Yaani anajaribu kupaangalia, kuna mahali utanisahau, kwa sababu hata nilipoanguka kwenye dhambi bado nilikuona, na wakati nilipokuwa nakaribia kuuawa bado nilikuona, hata wakati nilipokuwa na furaha bado nilikuona. Hivi kuna siku naweza ukanisahau hata milele, usiwe na kumbukumbu langu? Kuna siku nimezunguka pote pote, nimetafuta pote pote. Umezunguka mpaka wapi? Hakuna na hata kuwepo. Daudi anajaribu kufikiria, kuna wakati unaweza ukanisahau. Unajua, kadiri unavyozidi kumpa nafasi Mungu kwenye maisha yako, ndivyo unavyozidi kumuona Mungu kwa lugha ya Biblia anayojitambulisha Yesu kwa wanafunzi wake. Mimi ndimi ni rafiki yenu. Hakuna rafiki mwenye upendo kama wa kwangu anayeweza kutoa maisha yake kwa ajili ya rafiki zake. Ni mimi peke yangu. Kwa kadiri unavyozidi kwenda kutembea, ndivyo unavyozidi kumuona Bwana anavyofanyika kuwa mtu wa karibu na wewe, na unafika mahali hauzungumzi naye kama mtu aliye mbali, unazungumza naye kama mtu aliye karibu kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Hivyo ndivyo ambavyo Daudi anazungumza na anaonyesha kulingana na namna na safari ambayo ametembea pamoja naye. Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu ukinihuzunika, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Anajaribu kuona kwamba kuna wakati kwa kweli maadui wanatuhuzunisha, si ndio? Na tunatamani tusione wanafanikiwa. Hata anasema sasa mimi nitakuwa mtu wa kulia tu hivi mpaka lini? Lakini sasa huyu adui yangu kama atanishinda, ataendelea na huu utukufu wa kunishinda mpaka lini? Ndio maana alipotaka kumkabili adui hakuwa na haraka. Alitaka kurudi kwanza muulize Bwana. Hata wakati ule alipokuja, wametoka mahali wamekuja wakakuta familia zao zote zimetekwa, zimeenda. Kipindi wanahangaika, wameenda kujificha na maaskari wake. Anarudi anakuta familia zao zote zimeenda, watoto wake na mali. Wale maaskari aliokuwa nao wakamgeuka wakamwambia, wewe acha kutuletea upuzi, tunakuua hapa. Anaambia tulieni kwanza, tulia kwanza. Kwamba twende sasa hivi tuwafuate. Akamwambia tulia, acheni haraka hapa. Hii mzigo sio wa papara kiasi hicho. Tulia. Kila mzigo huo unaanza na beti la kwanza. Kwa nini mnaanza na beti la mwisho? Kwa nini mnarukia kwenye chorus? Tulia. Akaingia nyumbani mwa Bwana kwanza, akamuuliza Mungu, nina uwezo wa kuwafuata hawa watu nikawapata? Na kama nitawapata, nitawaokoa watu wangu na mali zangu wakiwa salama? Kwa sababu naweza ukawapata na usiwaokoe. Bwana alipomjibu akamwambia Bwana kwamba nenda, watawekwa mikononi mwako na utarudisha kila walicho nacho. Akatoka akaja akamwambia, jamani, wewe twendeni. Kaweka kisu, kaweka mzigo, kaweka kila kitu, akamwambia twende. Na walienda wakawapata, wakawaua, wakabeba watu wao na mateka zote walizokuwa nazo, wakarudisha nyumbani. Kwa nini? Alipata nafasi. Unajua, unapozidi kukaa na Mungu unaelewa tabia za Mungu zinaathiri. Ndio maana Biblia inasema mtu hawezi kutenda dhambi kwa sababu uzao wa Mungu unatokana na nani? Na yeye. Mimi ninakwambia hata ungenigeuza usiku mchana, mtu yeyote anayetenda dhambi hajamuona Kristo kwenye maisha yake. Huyo ni mwanachama tu alikuja kuungana na sisi kanisani. Kuna watu wanasemaga hapo kwamba nimekuja kuungana na ninyi. Ni wanachama tu. Na kuna wanachama wengine mpaka wamepewa na kola. Tunao humu kanisani. Usiguswe na mtu maneno yake au mahubiri yake kuwa mazuri ukaamini. Jamani, hizi text zinaandaliwa kwa kutumia elimu. Mtu yeyote anaweza akasoma halafu akatumia kanuni za hermeneutics na akakuwasilishia ujumbe ukauelewa, lakini usiwe sawa na maisha ya rohoni ambayo ndiyo yanatuunganisha pamoja na Mungu. Unaelewa? Unaweza ukaappreciate kulingana na namna anavyojieleza, akakueleza ukaelewa, ukafurahi.
Uka-appreciate, lakini hakuna connected yoyote kati yake yeye na Mungu, hawafahamiani. Kuna lazima ufikirie, uone, utengeneze kitu ambacho Mungu anasema nini. Na hiyo ndio inatusaidia hata kama mstari wa Biblia utasomwa bila kufafanuliwa, wewe unakutana na kitu kwenye huo mstari. Kwa nini? Kuna mawasiliano kati yako wewe pamoja na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 3 anasema hivi: E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Unanielewa? Usiniache nife mapema haraka haraka hivi. Niache niende endepo, halafu hata nikifa watu waone kabisa kwamba nuru ache. Unanielewa? Sisi huwa mambo ya kituzidi tunaambiwa bana ni huwe, bora nipumzike. Umejuaje kama kuna pumziko baada ya kufa? Ha? Unajuaje kama kuna pumziko baada ya kufa? Mstari wa 4, adui yangu asije akasema amenishinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Acha nikupe kisa kimoja cha Daudi kinafurahisha. Akiwa kwenye ukimbizi, Daudi anamkimbia Sauli, aliwahi kubanwa maeneo akajikuta ameingia kwa Wafilisti. Mtu mmoja akamuona Daudi, akakimbia akawaambia ikulu kwamba jamani, nimemuona Daudi. Wewe aliyemuuaga Goliath, yuko huku nimemwona. Akamwambia yuko hapa. Wakaenda wakamkuta Daudi. Daudi alipogundua hapa nimenasa, alipewa akili ya ajabu, akaachilia udelele. Unanielewa eh? Akaachilia udelele, akawa chizi. Alipopelekwa mbele ya mfalme akawafukuza, akamwambia pumbavu zenu, Daudi aliyemuua Goliath huyu chizi huyu, hebu toeni hapa. Wakamuondoa, wakampeleka. Wamefika pale wakamwachia mtu wa watu, akatembea akaenda zake. Kwa nini asiseme habari za Mungu kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hapo napo sitaogopa? Bwana akamvusha. Si unaelewa hicho kitu? Bwana akafanya nini? Akamvusha. Kwa hiyo ndio maana kwa sehemu kubwa Daudi anazungumza kwa msisitizo wa ajabu sana. Yaani hisia zake ukizibeba unaweza ukaona uhalisia wa maisha na mambo unayoyapitia kwa mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kwako. Mstari wa 5 unasema, nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Nataka nizungumze kitu kidogo hapa. Jamani, kuna ule ujumla wa mtu kuhamishwa kutoka dhambini kuingia uzimani. Tunaelewana watakatifu? Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kuna stage ya kwamba hatua moja ya pili kuna hatari, Mungu anakuvusha. Unanielewa eh? Hatua moja ya pili kuna tatizo, Mungu anakuvusha. Hicho ndicho anachokizungumza Daudi hapa kwamba nitaifurahia wokovu wako. Kwa nini? Unapokuwa kwenye ule wokovu umehamishwa kutoka kwenye mauti kuingia kwenye uzima, changamoto zinazopita mbele zako Bwana anakubeba.
Amen.
Unanielewa? Bwana anakubeba mahali walipopanga miiba, Mungu anakuinua juu, unakanyaga, unapita, hauumii na unavuka. Kwa nini usiufurahie wokovu wa Bwana? Nitakipokea kikombe chako na kukitangaza. Unaelewa? Kwa nini? Anajaribu kuona mambo ambayo yanawezekana kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 6 anasema kwamba naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Lugha nyingine, amenitendea kwa upendeleo. Ndio maana ameimba nyimbo nyingi sana. Ameimba Zaburi 73. Ameziimba. Ameimba. Na ili ujue kwamba Daudi alijifunza vitu vingi, hata ni mmoja ya wafalme waliotumia uimbaji kupigana vita. Yaani praise tu. Na alikuwa ndio mtu wa kwanza ambaye alitengeneza kuirasimisha kwaya kanisani. Kwa sababu kwenye hekalu alitengeneza, kulikuwa na watu walio special kuimba.
Wanapiga mziki, mambo yanakaa vizuri kwenye sherehe, kwenye vitu gani, hata kwenye vita alikuwa anaenda, wanapiga tu mziki, halafu jamaa wanauana huku, yeye anaenda anahakiki kwamba wachako yo noratari yangu achuma kwa lisoto maletaka kwa mazingira yanayowezekana kufanyika kwa nani kama Bwana. Hatuwezi kufili vitu hivi kwenye maisha yetu kwa sababu kwanza hatuna muda wa kutaka kujua Mungu ni nani kwenye maisha yetu, lakini tunataka kujua lini nitakuwa na hela, lini tatizo litaondoka. Na tunapenda kushikia njia za kuondoa matatizo, hatupendi kushikia Mungu anakaa kwenye maisha ya watu kwa kanuni gani. Kwa sababu kuna vitu vingine vinalazimika uyafumbie macho maumivu yaliyo mbele yako, uyaangalie mambo ambayo Kristo anayataka. Baada ya kuyatenda yale ambayo Kristo anataka, mambo yaliyo mbele yako yanajitengeneza yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukashughulika na swala la Mungu, wakati unamaliza swala la kimungu, matatizo yako yamefanya nini? Yameisha. Unanielewa hicho? Yaani yameisha. Hauwezi kuyaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna wakati ukimpa Mungu nafasi kwenye jambo fulani alafu Mungu naye anafanya kitu kingine. Hayo ndio maajabu Mungu anatenda. Yaani kwa namna ya tofauti kabisa, kwa mazingira yanayowezekana kufanyika kwa. Siku moja nilihitaji kuondoka kwenda kwenye huduma, kufanya wiki nzima. Na huo muda wa kuondoka wiki nzima, mke wangu alikuwa ni mjamzito. Mimba ya kwanza tamu kama unavyoijuaga. Na ilikuwa na changamoto haijawahi tokea kwa mazingira aliyokuwa. Tena nzito. Ni ya maombi kila siku. Kila siku maombi, bila maombi hiyo siku haiwezi kaishi vizuri. Sasa nataka kuondoka wiki nzima. Unanielewa hapo? Nataka kuondoka wiki nzima. Swali, kama unaondoka nani ataomba? Kama utakuwa mbali, maombi ya mbali yanaweza yakafanya kazi hapa. Sio, unanielewa? Naondoka nyumbani kwenda kwenye huduma, namwacha mke wangu analia, anawaza itakuwaje? Niweke mtu atakayeomba au nifanye nini? Nikamwambia mke wangu hapana. Mungu anaweza kufanya jambo hata kama niko mbali na wewe. Kuna kitu Mungu anaweza kutenda. Nikimaliza tu huduma hii tenda tutaendelea nayo kwa mazingira yanayowezekana kwa. Ndicho kilichofanyika. Nimeondoka nikaenda nikafanya huduma wiki nzima ikaisha. Ninarudi nimebakiza vijiji viwili kufika nyumbani, ndipo changamoto ya mke wangu inaanza. Ananipigia simu namwambia niko hapa tu Karumwa nakuja. Sio, unaelewa? Ndio Wasukuma wakasema kwamba maro kwa abirika titagene. Tarwaga. Na maombi hayo iliyokuja kuomba siku hiyo natoka kwenye huduma. Hatujawahi kubeba mimba tena yenye changamoto. Labda zinabaki changamoto za kawaida. Basi. Kamaliza kabisa, Mungu akamaliza. Kwa kuna wakati unafanya jambo la Mungu, Mungu anamaliza na mambo mengine hata ulikuwa huyajui. Na ndio maana Mungu anaonyesha vitu kwako, unabaki na kile ulichoonyeshwa, unashindwa kujua ulikuwa unaelekea wapi. Sio, unaelewa? Eh? Mola Yasha.
Yes.
Bwana asifiwe. Natamani kufanana nawe.
Natamani kufanana za maisha ya. Natamani kufanana nawe. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
Unakutana na watu kwa namna ya tofauti, unakutana.
Na watu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ndivyo Mungu ninavyoweza kukuona wewe ukitembea na ukitamalaki katikati ya maisha yetu. Ninakutukuza Mfalme na kukuinua katikati ya maisha yetu. Asante Bwana kwa wema wako na kwa nguvu zako na unavyoonekana. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako, kwa namna unavyolisaidia. Liko radhi kufanya kazi, kutoa mali, kutoa sadaka kwa ajili ya utumishi katikati ya kanisa. Ninakushukuru hata kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya kichungaji, namna unavyoendelea. Wewe umetusaidia, wewe umesimama, wewe umetembea, wewe umeonekana. Ninakukaribisha uendelee kujidhihirisha, uendelee kutembea, uendelee kukaa, uendelee kusimama katikati ya maisha yetu kwa namna ambavyo Bwana ni ya tofauti sana. Karibu Roho Mtakatifu uendelee kujidhihirisha na kujionyesha katikati ya maisha yetu kwa namna ya kipekee sana ambayo wewe Mungu unaweza kuifanya. Ninakutukuza Mungu, ninakubariki Mfalme, ninakutukuza Bwana Yesu kwamba wewe
Kanisa lako katika huduma na utumishi kila mmoja
nami ninajua ya kwamba ninakuomba
ili kwa jina la Yesu
kwa jina la Yesu Kristo, Baba,
Baba saidia kuyatenda hayo maneno
wanaweza.
wewe. Ala Yesu siku zote ndiyo ngome jaribuni, uwezo maombi, jina la Mwokozi jina mbinguni, jina la Mwokozi tumaini la watu. Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amen. Amina. Amina.